Mahojiano baina yetu na miongoni mwa wanamichezo waliowahi kucheza miaka ya nyuma. Huwa tunakaribisha hapa ama tunaalika wanamichezo kuanzia miaka ya nyuma, tangu enzi za kabla na baada ya uhuru na miaka ya karibuni, mwongo mmoja miwili mitatu iliyopita, kuja kutukumbusha zama zao, mambo yalikuwaje na wao walifanya nini. Hapana shaka inafahamika vyema, kesho ni Mzizima Dabi. Mzizima Dabi ni title inayobeba mechi ya timu mbili za jijini Dar es Salaam zenye taswira tofauti, Simba Sports Club na Azam FC au Azam na Simba Sports Club. Simba ni timu kongwe, Azam ni timu ambayo imekuja takriban miongo mitatu iliyopita, lakini kutokana na kuleta ushindani na chachu katika soka ya Tanzania imekuwa mpinzani mkuu wa mahasimu wakuu wa kabumbu nchini, Simba na Yanga. Ukiondoa mechi kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, mechi nyingine mbili kali zaidi nchini ni Simba na Azam na Yanga na Azam. Hizo ndizo mechi tatu ambazo zina mvuto mkubwa katika kabumbu hapa nchini kwa sasa. Siku za nyuma, miaka ya nyuma, kabla ya ujio wa Mtibwa Sugar, mechi iliyokuwa na beba uzito kabla ya Azam ilikuwa ni ukiondoa Simba na Yanga, basi ni timu hizo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini anguko ama poromoko la Mtibwa Sugar limetoa fursa kwa Azam FC kuwa timu nyingine inayosababisha mechi tatu kali katika soka ya Tanzania. Ukirejea miaka ya nyuma huko, ushindani ulikuwa mkubwa zaidi katika soka ya Tanzania. Timu zetu za Dar es Salaam zikitoka kwenda mikoani zilikuwa zinapata upinzani popote, iwe Mbeya, iwe Mwanza, iwe Mtwara, iwe Tabora enzi za Milambo pale, lakini pia Morogoro Reli, Dodoma CDA, waziri mkuu wakati ule, na hata kuna CDA waziri mkuu, alafu waziri mkuu CDA, na kwa kuna timu nyingine pale Dodoma ilikuwa inatoa upinzani. Halikadhalika Majimaji wakati huo miaka ya nyuma, miaka ya 70 80, upinzani ulikuwa ni mkubwa, yani ukiondoa Simba na Yanga, lakini inaweza ikaja hata Tiger ya Mbeya hapa ikawa ni mechi nzuri na ya kuvutia. Kwa sasa mechi tamu zaidi zaidi ni hizo tatu. Sasa kesho ni Mzizima Dabi hapa Dar es Salaam, na kama mliobahatika kusikia taarifa ya bodi ya ligi, mechi hiyo ilikuwa ichezwe complex ya KMC pale saa 10 jioni kesho, lakini kwa uzito wake imehamishiwa uwanja wa Mkapa ili kutoa fursa kwa mashabiki wengi zaidi kuingia, na muda pia umebadilishwa kutoka saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Sasa basi, kwa uzito wake leo hapa studio nimemwalika mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza timu zote mbili. Alicheza Simba akacheza Azam, na yeye amewahi kukutwa na masaibu yanayotokana na changamoto za Mzizima Dabi. Kuja hapa kuzungumza nasi kutueleza inavyokuwa Mzizima Dabi ndani na nje ya uwanja kwenye kambi zote mbili. Mwamba niliyemwalika hapa nitasoma wasifu wake kabla sijaanza mahojiano naye. Ni kijana aliyezaliwa Februari 18 mwaka 1986 Ilala, Dar es Salaam, kabla ya kupata elimu yake pekee ya msingi katika shule ya Amana, na baada ya hapo akajikita zaidi kwenye soka. Akiwa mdogo alicheza timu za watoto za African Star ya mtaa wa Kasulu, Manyema Kids na Young Star zote za Ilala, kabla ya kujiunga na Leeds United ya Ilala mtaa wa Tabora, wakati huo ikiwa ligi daraja la tatu. Mwaka 2005 alijiunga na Ashanti United hadi 2006 akarejea Manyema Rangers ikiwa tayari ligi kuu, ambapo ndipo Simba ilimuona na kumsajili mwaka 2007. Ingawa baada ya miezi kadhaa akaachwa na kwenda kujiunga na Kagera Sugar mwaka 2008. Mwaka 2011 alisajiliwa na Azam FC akawa miongoni mwa wachezaji waliowezesha timu hiyo kutoa taji pekee la ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2013 2014 ambako alicheza hadi mwaka 2016. Mwaka 2017 akaenda nchini Nepal kucheza soka ya kulipwa akianza na Saraswati kwa nusu msimu kabla ya kuhamia Himalayan Sherpa hadi mwaka 2018 alipokwenda China kujaribu bila mafanikio kutafuta timu ya kuchezea.
Mwaka 2020 alirejea nchini na kujiunga na Friends Rangers ikiwa ligi ya Championship kwa muda hadi mwaka 2021 akarejea Kagera Sugar alikocheza msimu mmoja na kuamua kupumzika soka. Huyu alikuwa kati ya wachezaji wanne waliosimamishwa na Azam FC baada ya timu kufungwa magoli 3-1 na Simba Oktoba 27 mwaka 2010 katika ligi kuu, wakituhumiwa kupokea rushwa kutoka kwa mahasimu, kesi ambayo ilifika hadi TAKUKURU. Wengine ni Erasto Nyoni, Deo Munishi Dida na Agrey Morris, na wote walirejeshwa kikosini baada ya uchunguzi kukamilika na kuonekana hawakuwa na hatia. Amecheza pia timu ya taifa kuanzia mwaka 2007 hadi 2014. Mwamba wanamwita Mwenda, yeye mwenyewe anaitwa Said Hussein Morad. Huyu hapa Burushi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi mzee?
Naona mnyamwezi matatu matatu mengi kama Platinum Diamond eh?
Si unajua lazima ishi professional zaidi. Yeah.
Sasa hivi mwanangu inabidi uongee na Kiba. Uende pale kwenye mredio wake huko hata DJ hivi ama mtangazaji wa vipindi vyako vya mziki mziki.
Na usio brother.
Au unasemaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu kila jambo lazima Mwenyezi Mungu.
Wajua watoto wa Ilala wengi wengi wana utundu mwingi mwingi, yani ukiondoa michezo, unamjua Manyika mkubwa babake Peter Manyika?
Namjua Faza, namjua.
Yule Fazo unajua baada ya kuacha mpira kwa mwanamuziki.
Ndio. Najua kabisa, najua.
Alafu kuna mwamba mwingine pia wa Ilala alikuwa Abdalla Msheli, umewahi kumsikia?
Abdalla Msheri namjua Faza. Namjua.
Yule alivyoachaga mpira kina South Africa wanapigana ngumi. Wewe kusikia hiyo story?
Nishai kusikia story Ilala hiyo. Alikuwa anapigana ngumi sana, alikuwa nyumbani kwake alikuwa anaita sana vijana vijana, ni unajua kupigana sana box. Sema si unajua tena vijana wengine.
Bwana yule jamaa bwana akazamia South Africa. Nishaendaga safari moja, nilimtafuta kweli. Washikaji wakanielekeza sijui anakaa wapi kule Rustenburg, nikaenda mbali kabisa huko kwenye dili zake za madini madini kule. Alipigana pigana ngumi kidogo alafu akatulia kimya, hata hatusikia habari zake.
Na yule kidogo ni mkimya, sio mtu wa kujitoa, ni mkimya.
Of course ndo alikuwa desturi yake.
No.
Sasa leo tumekuja kuzungumzia Mzizima Dabi inachezwa kesho, Simba na Azam. Ile mechi ambayo nadhani imetengeneza kumbukumbu kwako wewe, kwa sababu unajua kutajwa kwenye kesi, tuhuma, hasi, nadhani ilikuvuruga. Nakumbuka wakati ulikuvuruga sana na ulikuwa unasikitika sana, na hata mambo yalivyoisha ulishukuru na urudi kwenye timu ukatumikia kwa uaminifu na ukaipa timu ubingwa wa ligi ya wakati wa ligi ya Vodacom, si ndio?
Ndio.
Ubingwa pekee. Sasa tuanze na kwanza, niambie ulivyokuwa Simba, uliwahi kucheza dhidi ya Azam?
Nilivyokuwa Simba sijawahi kucheza dhidi ya Azam.
Sababu Azam ndio ilikuwa inapanda panda eh?
Ya Azam anapanda.
Azam ndio imepanda 2007 2008.
Azam imepanda 2007, 2008, 2009 Azam.
Imepanda kwenda
2007, 2007, 2008.
Kwa ilikuwa bado.
Ilikuwa bado sijaingia Azam.
Okay. Na umetoka Kagera umeingia Azam. Unakumbuka mechi kama ngapi hivi ulicheza dhidi ya Simba?
Mechi kama 4 hivi nahisi.
4.
Yeah.
Okay. Hebu tuambie mkiwa pale Azam FC mlivyokuwa mnajiandaa kwenye mechi hizi za kawaida dhidi ya timu nyingine nyingine hizi, na mlivyokuwa mnajiandaa kuelekea mechi dhidi ya Simba na Yanga, maandalizi yenu yalikuwa namna gani?
Maandalizi ya Simba na Yanga yanakuwa na maandalizi lazima ya makubwa sana. Kwa sababu pale kunakuwa kuna focus kubwa sana. Kwa sababu zile mechi ni kubwa na zina mafansi wengi, na lazima mwenyewe kwa mchezaji lazima ujitambue kama unajua kabisa mimi naenda kufanya kazi.
Sawa. Na mechi yako ya kwanza dhidi ya Simba unacheza timu yako ya zamani, unaambiwa bwana, wewe sisi tunajua wewe umecheza Simba, ni timu yako ya zamani, leo tunakupanga. Timu yetu ikashinda. Ilikuwa ni mechi gani unakumbuka?
Kumbuka mechi moja ilikopo Taifa.
Taifa hapo.
Sasa kuna watu wanasema we Simba wewe.
Ongea sauti kidogo, unapokuwa unatumia mic lakini sauti pia toa.
Wanasema wewe Simba unaweza kaachia sisi Simba kwa sababu Simba, ngambia
Au watu ni wa ndani au nje?
nje. Wewe Simba unaweza kaachia sisi timu yenu Simba, ngambia unajua mimi sio Simba, mimi ni Azam. Alafu ninapokuwa kazini nakuwa nafanya kazi yangu. Siwezi kuangalia kitu mapenzi. Kwa sababu huwezi kuweka kitu mapenzi wakati kitu unatakiwa ufanye kazi iliyokuwepo iliyokufaa uifanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina mapenzi.
Okay.
Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu tu inayotakiwa. Yeah.
Sawa, sasa kocha alikuwa wakati wa nani? Stewart.
Kocha alikuwepo Stewart. Yeah. Kocha Stewart Kaliongala ndio kocha.
Na Kaliongala. Kwa mwanangu pale Stewart, na Stewart alikuwa ni kocha ambaye asikilizi sana maneno. To be honest, mmoja kati ya makocha ambao mimi niliwapenda sana na alijenga misingi ya Azam ni Stewart.
Kocha Yeah.
Stewart alijua kuishi na mazingira na watu wa Azam na desturi za Azam kwa kuitanguliza professionalism bila kusikiliza makando kando, na ilisaidia. Na kipindi chake nafikiri kwenye ule ubingwa wa Azam inachukua, yeye ndo alianza katikati ya msimu akaacha timu iko katika mazingira mazuri, na ni kocha ambaye alipambana kuondoa mazingira ya Azam kutokuwa na home ground against Simba in Yanga. Alipambana yeye, haiwezekani kwamba mechi zote twende kwenye viwanja, yani sisi Azam tu away, na pia alipambana Simba na Yanga zicheze away against small team kama vile Ruvu Shooting, kwamba kwa nini Azam waende Mlandizi, Simba na Yanga wasiende Mlandizi kwenye mechi za JKT na nini. Alipambana sana mazingira ya fairness katika ligi kuu, na hata kwenye ile foundation ya Azam Academy pale Stewart ni kocha wa kukumbukwa pale Azam FC. Niseme tu hivyo wakati bado tunajua yupo, hatujui yuko wapi. Okay? Stewart akakuamini. Pale mlicheza na nani pale 4 na 5?
Pale Stewart aliniamini niko na Agrey Morris.
Agrey Morris. Na mkiangalia hivi mbele wale 9 na 10 wa Simba walikuwa nani na nani?
Pale alikuwepo 9 na 10, alikuwepo Tamu, alikuwepo nani huyu mchezaji mmoja hivi nani huyu? Alikuwepo
Maana kipindi hicho ilikuwa 2010 na ngapi?
kipindi hicho 2011, 2012.
2011, 2012. Kina Haruna bado wapo hiyo.
Alikuwepo kina Luna Boban. Mwingine alikuwepo kina Mwinyi Kazimoto.
Mwinyi ma strikers hapo. Okwisa alikuwepo bado?
Oku yeye Oku alikuwepo. Boban alikuwepo. Mwingine alikuwepo nani yule kwa Mkenya yule. Alikuwepo mmoja Mkenya hivi rasta hivi.
Rasta.
Uzihambo hivi.
Odhiambo. Odhiambo kuna kipindi alikwenda Gamoro akaenda Yanga. Tutawakumbuka tu hapa ndo kila kitu. Maana kipindi kile kina wale 2011 wale kina Chanongo Chanongo kina Singano ndo wanaibuka.
Singano, Chanongo,
Walikuwa na striker, kuna kipindi kuna Dule Mgana, Daniel Akufo.
Daniel Akufo.
Umeona? Nakumbuka sana. Tuendelee. Wewe nani wewe na Agrey Morris.
Mimi na Agrey Morris pale dabo. Alafu kwa fullback alikuwepo Nyoni. Fullback sana alikuwepo Ibrahim Shikanda.
Ibrahim Shikanda.
Pata Ibrahim Shikanda Kenya.
Hebu anza kuitaja. Anza kuitaja hiyo timu.
Kupo kipa Mwadini. Mwadini Ali. Fullback Erasto, fullback nakutaji nani huyo nakutajia hapo?
Felix Mumba Sunzu.
Mumba Sunzu.
Na hiyo mechi nafikiri mlifungwa, ndio mlifungwa mpaka kwa kuna Patrick Mafisango marehemu, Boban na Felix Sunzu.
Mafisango marehemu ya Boban Sunzu.
Okay.
Na si Azam ulikuwepo kipa Mwadini. Hapa kuna Mwadini Ali, kuna Ibrahim Shikanda, kuna Erasto Nyoni, kuna Moradi hapo, kuna Agrey Morris.
Mwadini Ali.
Mbele yetu alikuwepo Humudi
Abdul Halim.
Abdul Halim, alikuwepo Shua Boy.
Umeona, alikuwepo John Bocco, alikuwepo Himid Mao, umeona, alikuwepo kina Kipre Tchetche, umeona, Kipe Balu, umeona. Ndio timu ilikuwepo na Star Stuart Hall alikuwepo, ndio timu yake best sana na Kalionga.
Nafikiri unasikia kwa shida, sauti yako haitoki. Sijui kama ndio mimi, ngoja nisikize wataalamu wangu watakavyoniambia. Nafikiri unasikika kwa shida. Hiyo mechi mlifungwa 3. Sauti yake ndio iko chini, eh? Lakini anavyosikika kuna mechi mlifungwa na Okwi, Felix Sunzu, umeona bwana.
Sunzu.
Alafu Azam Gweno alifunga John Bocco.
Ndio Bocco alifunga.
Lakini Azam alikuwa na kina Kipre Tchetche.
Ndio Kipre Tchetche, Kipe Balu
Kipre Balu na striker mwingine alikuwa nani? Mwaikimba Gaudens.
Mwakimba, alikuwa Gaudens Mwakimba.
Alafu na mwingine nani?
Na wengine alikuwa kina Allan Wanga, kama unakumbuka Allan Wanga.
Alan Wanga. Alikuja naye mwaka 2012, 12, 13, ule msimu wa ubingwa ule.
Alikuwa Allan Wanga alikuja, unaona, 13 msimu wa ubingwa ule. Alikuja Allan Wanga, alikuja Sergio Pasco. Umeona, alipita George Owino.
Sergio Pasco wao.
Kuna mwingine naye alikuwa Mkenya naye Blackberry, akifanikiwa yule.
Blackberry. Lakini hakufanikiwa bwana yule. Yule Yusufu alimpenda sana lakini alikuwa yule alikuwa MVP wa Kenya yule. Kuna wachezaji walitoa Kenya wako vizuri lakini Azam hawakuwa na bahati. Of course katika Wakenya ambao walifanya vizuri, umemsahau wale midfield wale wawili, kwa kuna kwanza kuna center back yule Mkenya Atudo.
Alikuwa na bahati. Atudo.
Alafu kuna midfield kwa na vinywele alikuwa anapiga shughuli sana. Nani bwana jina lake limenitoka bwana?
Mwembamba hivi. Jina lake imetoka mwenye mwembamba hivi.
Mwembamba hivi, alikuwa mtu wa kazi na hana maneno maneno.
Alikuwa na tege hivi.
Alikuwa mrefu mwembamba, alikuwa national team anakwenda.
Mrefu mwembamba.
Jokins Atudo alikuwa beki mmoja katikati hatari sana.
Beki mmoja katikati, yeah.
Beki chuma yule.
Chuma yule.
Bwana yule midfield nani bwana alikuwa anajua sana mpira yule.
Alikuwa mrefu Stuart, alikuwa Stuart anampenda sana midfielder, alikuwa na tege hivi. Yake imetoka mimi mwenyewe.
Bwana kweli tunazeeka. Sawa, watu wanasema kuna mtu amesema akusikii vizuri, lakini kuna mtu anakusikia vizuri.
Ndio.
Musa Mgosi pia naye alikuwepo kwenye timu ya Simba. Sasa hebu ngoja kidogo nipunguze message hapa, maana zimekuja mfululizo. Nianze na mshikaji wangu Thousand Frank. Thousand Frank ameandika anasema Azam FC iliyobeba kombe ndio timu bora kuwahi kutokea, ndio timu ambayo ipambana na kila timu, alafu ilikuwa unbeaten kwa taarifa yenu, haikupoteza mechi. Sawa eh? Haya, sawa, nimekusoma Thousand Frank, nipunguze mechi nyingine. Thousand Frank amesema kwa majina Simba Azam ni mechi kubwa, ila uwanjani ni mechi ya kawaida sana, tofauti na Yanga na Azam. Mechi ya Yanga na Azam huwa ni dabi hasa, sababu ndio mechi ambayo Azam huweka ushindani mkubwa kiwanjani na nje ya uwanja. Walipokutana na Yanga, Azam wabadilike nguvu wanayotumia wanapokutana na Simba waifanye hivyo hivyo kwa kuweka heshima ya Mzizima Dabi. Hili utalijibia hili. Na Twa Kiponzo Figo, huyu jamaa Said Murad alikuwa beki anayetumia nguvu sana, yani kwa lugha rahisi alikuwa beki katili, alikuwa hana utani kazini. Sadakta kipenzi cha Bui Jamal Bakhresa alikuwa anamkubali sana. Jamal Bakhresa akiona beki pale Said Muradi anaagiza ice cream yake, anakaa anakunja nani, anajua leo kwenye nyavu za Azam watu wapitishe goli. Haya, huku nimetoka, kuna message nyingine hapa na Ahmed Ali, sawa. Bin Zuberi, timu nyingine ilikuwa inatoa upinzani Dodoma ilikuwa ni inaitwa Kurugenzi, ya Kurugenzi Dodoma. Sawa sawa. Benito Magoyo, asante sana watu wa mpira. Kumbe tunaelewana eh? Hello brother Mahmud, Dodoma pia kulikuwa kuna timu ya Kurugenzi, ni kweli kabisa, lakini na polisi pia Dodoma ile akina nani Bantu Admin na yenyewe ilikuwa ya moto moto. Dani kutoka Manyara, habari ya hapo studio Mahmudu, muulize Saidi yeye ni shabiki wa timu gani hapa Bongo baadaye sana. Na Mshamu, nashukuru sana umenikumbusha Musa Mgosi alikuwepo. Bin Zuberi, habari za hapo studio. Wakati anacheza Said Murad alikuwa moja kati ya mabeki nilikuwa na wakubali sana. Senior driver Isa Jumanne Bugando hiyo Mwanza. Hajakubeba kwenye machela au binafsi namsikia vizuri. Sawa, nashukuru. Nashukuru. Haya, nije na huku Yomba Yomba hujaandika message leo. Leo tuko na haya. Mkala Fundikila London Uingereza anapata kupitia Azam Maxi. Na huyu anaitwa mwalimu wa nidhamu Humphrey Mieno. Humphrey Mieno bwana. Afadhali unajua watu wa mpira bwana.
Mpira anajua Mieno.
Wakati mwingine wanatusaidia bwana.
Of course, yeah.
Sio unakaa na vikina Lois na Omari hawajui chochote. Wenyewe ukiongea unaona mazingaombwe tu.
Na Stua kwa nampenda sana mimi.
Nadhani ni Humphrey Mieno huyo kiungo wa Azam Matete Chacha. Humphrey alikuwa anafanya kazi sana. Kuna ile mechi Azam chupu chupu aitoe ile timu gani kwa Farabat. Humphrey alicheza mpira mkubwa sana, ndio ile alikula umeme nani?
Farabati ya
Alikula umeme John Bocco anakosa penalti ile bado dakika 8 timu iende kwenye makundi, si ndio?
John Bocco penalty. Kwenye makundi ya.
Okay. Huku nimezimaliza message za huku. Haya, naanza hapa kwa huyu anaitwa Binzuberi. Kiukweli mechi ya Simba na Azam hainaga upinzani mkubwa kama Azam na Yanga. Anaitwa Manase Ndosi Arusha. Sawa. Kuna watu wanaamini kwamba mechi ya Simba na Azam haina upinzani kama ilivyo mechi ya Yanga na Azam. Said, wewe umekaa ndani ya Azam FC, ni kweli?
Si kweli. Kwa sababu mchezo wa mpira unajua ni kuna matokeo matatu. Kuna kushindwa, kuna kudraw na kufungwa. Kwa maana hiyo siku inatokea tu. Unaweza ukamfunga, siku inatokea unaweza ukafungwa au ukafungwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo mtu anakuwa anafuata ile ranking.
Okay.
Yeah. Lakini mechi itakuwa nzuri na itakuwa ngumu kidogo. Haitakuwa rahisi kwa jinsi ninavyoona mimi.
Hebu tupe siri za ndani ya Azam FC. Mnapokwenda kwenye mechi na Simba na Yanga, mnasema maandalizi yake yanakuwa tofauti kidogo. Kivipi? Kwa mfano tunajua Azam wanakaa kwenye hostel zao pale Azam Complex, sio?
Ndio.
Simba na Yanga zikijaga mechi zao kubwa, kwanza hata kambi unaweza ukasikia wakahama hata mji. Ndio siku hizo wamekuwa na makazi maalum. Simba wako Mbweni siku zote, Yanga wako Kigamboni siku zote. Lakini zamani unasema huyu ameenda Pemba, huyu ameenda Unguja, huyu ameenda Bagamoyo nani. Lakini Azam FC inapokuja mechi ya Simba na Yanga, kipi kinabadilika kutoka kwenye maisha ya mechi za kawaida?
Kinachobadilisha kwa sababu Azam ni imejiwekea mazingira ni hapa kwenye sehemu yao kabisa. Lakini Simba na Yanga wanakuwa wanashindwa kukaa sehemu moja. Wanakuwa wanaogopa watu kwa sababu wanaweza
Nataka niambie kwenye Azam kwa mfano, yani katika mfumo wa maisha, sawa ya pale kambini, kipi kinabadilika?
Yeah. Ndio.
Mnalala hostel, mnaenda kantini, mnaenda uwanjani.
Ndio.
Siku zote mkienda mechi na Mtibwa, mkienda mechi na Mbao, mkienda mechi na Coastal, mko hivyo.
Ndio.
Je, mnaposema sasa tunakwenda kwenye mechi ya Yanga ama Simba, vitu gani vinabadilika? Hem, tulia kwa makini unielewe. Yaani kuna vitu fulani gani gani vinabadilika, unasema hii wiki ninaenda kwa usalama.
Kuna vitu vinabadilika kwa sababu zile mechi inakuwa kubwa, alafu zinakuwa zina pressure. Alafu zinakuwa zina pressure, zinakuwa sometimes zina maneno. Na maneno yake inapokuwa labda kwenye ku play game, siku nyingine unaweza ka play vizuri, zingine unaweza ka play vibaya. Kwa hiyo kuna watu wengine wakakupata kukujaji endapo unapokuwa hapo umecheza ile game.
Nataka nijue pale kambini ile wiki ya kuelekea mechi, yaani mfumo maisha unakuwaje tofauti na siku nyingine?
Ile inakuwa na focus. Inakuwa na focus tofauti na zile mechi za kawaida. Ile inakuwa ina focus kabisa, inakuwa yani viongozi wako makini kabisa.
Wanakuja mazoezini, wanakuja
Wanakuja mazoezini, wakishakuja mazoezini wanakuja kutoa support. Wakishakuja kutoa support wanakuja kutoa morali. Na kila mtu anakuja kuweka exposure yake. Bwana, mtapokuwa mechi hii mkishinda, kuna hichi fulani, kuna kitu fulani mnapatikana. Kwa hiyo jitahidini mshinde, umeona bwana. Na ile mechi kwangu mimi najisikia faraja kwanza.
Hapo hapo unajua Azam kubwa. Azam bwana, si ukiona Abubakar leo anasema leo neema. Simuona Yusufu anasema leo neema. Lakini Simba na Yanga kwenye maisha yao, unajua Simba kumuona Try Again, kumuona rais wao, yani marais wao ni jambo jepesi sana.
Ndio.
Umeelewa eh? Na contact between labda Mo Dewji na wachezaji wa Simba yani ipo sana yani. Unakuta kwenye Mo kaenda kambini, basi GSM namuona kaenda kambini na Simba. Na pale Azam zinapokuja zile mechi za kubwa dhidi ya Simba, labda Bosi Abubakar, labda Bosi Yusufu, labda anakuja kuja na wachezaji, yani hiyo unaosema hiyo motisha ambayo ndio pressure created pale. Inatokeaga hivyo.
Hiyo inatokea kwa sababu namkumbuka marehemu Mzee Saidi. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mwenyekiti wetu.
Mungu amlaze pema mwenyekiti wetu bwana.
Yaani yule Mzee ndo alikuwa anapushi. Wanakuja kina Abubakari, anakuja Yusufu, anakuja Nasoro Dirisa, wanakuja Mjomba Bui, wanakuja kusupport vile vitu. Na akija kusupport wanasema kabisa, na ingia kila mtu anaingia chumbani, anakuja kabisa chumbani kabla ya mechi yani, wanakuja kabisa ndani yani. Kesho mechi wanakuja kabisa ndani siku hiyo mapema wanakuja vyumbani, kila mtu anamtia morale, anakuja chumba hiki cha boko anaambiwa hivi, anakuja chumba hiki. Yani una kitu unakiona kabisa hiki kitu hiki kesho basi Mwenyezi Mungu akija tunashinda. Na wanatoa motisha zao. Yani hiyo kitu hiyo nilikuwa naipenda sana na nilikuwa naifanya kabisa. Na mimi hata siku hiyo nakuwa nashangaa kabisa, da leo boss kaja, da haiwezekani. Kesho lazima mimi nikaumane nao.
So unamaanisha kwamba dhana kwamba eti mechi Simba na Azam si ya kirafiki, haina urafiki kama inavyoelezwa.
Haina urafiki. Hiyo urafiki labda iko kwa
Sawa, binafsi mimi nakumbuka kuna makocha washafukuzwa pale baada ya matokeo mabaya dhidi ya Simba. Mfano ule Brazil Nede Santos alipoteza mechi dhidi ya Simba akaondolewa, lakini kuna wachezaji wala.
ndio.
Tuje kwenye sakata la wewe Dida, Agrey na mlikuwa wanne.
Tulikuwa wanne. Mimi, Erasto, Dida na Gray.
Na Erasto. Ili mechi mlipoteza 3-1.
3-1 ndio.
Na nyote mlicheza, mlianza.
Wote tulianza. Lakini tulianza wote, nakumbuka tulianza wote.
Okay? Ikawaje nyinyi mkatuhumiwa?
Ilikuja kwa sababu ile mechi ilikupo kwanza tulikuwa tumeenda kucheza mechi kama mkoani na hisi hivi. Alafu kipindi kile kilikuwa hatujasafiri na ndege. Tulisafiri na basi. Kwa hiyo mwendo wa kwenda na basi mpaka kuja Dar es Salaam kidogo unakuwa nahisi ni mechi ile iko kama Songea hivi.
Mmechoka.
Nahisi Songea hivi. Tukaenda kwa basi. Na tukaja mechi hii tukarudi kwa basi. Unaona? Kwa hiyo ule uchovu kwanza gari na ile mechi unaenda kucheza kule tena ilikuwa mechi tough kwanza, afu uwanja ulikuwa hauchezeki tofauti na.
Ndio na ujana.
Kwa hiyo tulipoenda kucheza turudi kwa mimi hapa mchezaji nilivyoona, ilikuwa wito yangu ilikuwa ilishachoka. Umeona, afu umekuja kukutana na fusho game kabisa. Umeona? Kwa hiyo ile mechi ile ilikuwa nimecheza sio ile juu ya kiwango changu kabisa, nilikuwa 50 50 50.
Haukuwa kwenye kiwango chako.
Ila kwa sababu inapokopo tayari mshakaliliwa ni nini, umeona bwana, unakuwa mnafusiwa.
Ulitoa boko labda, ulitoa boko labda kuna mtu ilikuwaje? Yaani unajua ilikuwaje wewe ukatuhumiwa?
Yaani mechi ile nakumbuka ilikuwepo kuna muda ulitokea, nakumbuka na ajibu hiyo. Yeah. Nakumbuka na ajibu yeye. Ule mpira akataka kupiga ajibu afu mimi nikageuka. Ile baada ya kugeuka ajibu akajiongezea. Kujiongezea kukuja kukutana na Aishi. Umeona bwana, Aishi alikuwa anajua anakuja kupiga posti ya pili, huku kaja kupiga posti ya mwanzo hapa hapa. Kwa hiyo kile kitu kiliyokutokea baada ya ile mistake na goli kaja kupatikana hapo hapo. Kwa hiyo nikaanza kushutumiwa iko kitu.
Na shutuma zilianzaje? Ilikuwa inazungumzwa na mashabiki, viongozi pembeni, ama mliitwa mkaambiwa wewe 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 mmetuzuru, ondokeni?
Kwanza ilikuwepo wamekaa wenyewe, walifuatilia wenyewe. Si ashiriki kwa tuji chochote tu, wachukulia fair play, tumefungwa ndio game. Lakini wao hawajichukulia fair play, wao wakachukulia serious. Kwa hiyo walifuatilia. Baada ya kufuatilia sasa sijajua mtu gani ndio kusema bwana ni uhakika hawa wamechukua. Lakini kama mimi nilikuwa nimeshangaa sana kitu hicho. Kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kitu kama hicho kwangu mimi tangu nilipoanza kucheza Azam. Lakini imekuja kutokea baada kitu kishakuja kuni. Na mimi baada ya mchezaji bila kuona au labda ile tatizo lilotokea. Kwangu mimi nikachukulia kimpira, nikawa la ajibu lile, nikachukulia kawaida.
La ajibu lile. Kwa ajibu ndo alikuponza.
Lakini wao walichukulia focus kubwa sana. Lakini mwisho wa siku
Sawa, jambo lilikuwa kubwa nini, TAKUKURU, mlikaa miezi mingapi? 6, 7.
nikaa miezi 6 ile.
Miezi 6.
Yeah, miezi 6.
Mwisho wa siku wakati mlipewa barua za kusimamishwa ama ilikuwaje?
Tulipewa barua ya kusimamishwa. Tukaitwa tukagawa barua kuanza kufanyika.
Kwa uchunguzi ukaanza kufanyika. Mlihusishwa kwa namna yote katika uchunguzi, labda kuitwa popote pale kuhojiwa?
Tulihusishwa TAKUKURU alituita. Wakatuhoji. Mimi nikamwambia sijui chochote. Mimi nashangaa nimeambiwa bwana mimi nimechukua pesa, lakini na uhakika sijawahi kufanya kitu kama hichi.
Ilikuwaje? Kuna mtu aliwapiga shoti ama ilikuwaje?
Ilikuwa kuna mtu alitupiga shoti, lakini mimi mpaka leo sijamjua ni nani. Lakini itakuwa ni shoti. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na uhakika Agrey, Erasto, mimi mwenyewe ndio tulikuwa focus kwenye timu. Na tulikuwa ndio tunacheza kwenye timu. Kwa hiyo ilikuwa ni
Mwisho wa siku baada ya uchunguzi kukamilika mkarudishwa kwenye
mwisho wa siku uchunguzi ulivyokwisha ukaonekana hatuna makosa, wakatuita viongozi wetu tukayamaliza kibinadamu. Na sisi tukasema haina tabu, tunashukuru Mungu, family life, tumwache Mwenyezi Mungu tumalizie kipimo chetu tupate ubingwa wetu.
Family life.
Ndio nashukuru Mwenyezi Mungu tukapata ubingwa wetu.
Pata ubingwa.
Yeah.
Na ukaongeza mkataba.
Na baada ya kupata ubingwa mimi pale wajaniongeza tena mkataba. Kwa sababu ilikuwa po mechi kama 5 za ligi kuu sina mkataba na Azam. Nakumbuka tulivyokuwa Mbeya na Mbeya City ile ndio tutangaza ubingwa na Mbeya City. Alafu tukaja kumalizia na JKT Ruvu Chamazi. Pale nilikuwa sina mkataba na Azam. Na Stuart alipush sana. Alipush sana mara mwisho Stuart kabla kuondoka ile. Umeona ndo akaja Umogi. Sasa Umogi kama ameshindikana. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa nasikilizia sasa, je, nikimaliza ligi naweza nikaongezwa mkataba. Nikakaa na mchezaji mwenzangu Erasto, nikamwambia Erasto, akamwambia vipi ushasaini? Nikamwambia bado. Mechi 5 hizi bado hujasaini? Nikamwambia nasikilizia kwa sababu ndo mara mwisho ndo kawaida zetu kusaini mara mwisho. Ngoja tu wasikilizie. Nikawasikilizia mimi pale, imekwenda mara mwisho nikaambiwa niende ofisini Mzizima. Naenda zangu Mzizima, nagiwa barua.
Tunashukuru kwa mchango wako.
Nashukuru kwa mchango wako. Basi baada ya pale nikachukua barua nikatoka, nikarudi zangu Chamazi. Nikaagana na wachezaji wenzangu. Baada ya hapo nikabeba vitu vyangu mimi
Kaenda uangalie maisha mengine.
nikaenda maisha mengine. Yeah.
Sawa sawa. Umeacha kumbukumbu lakini ya ubingwa pale Azam.
Yeah, nimeacha kumbukumbu ya ubingwa Azam.
Kwa hivyo unatuambia Modi kwamba si kweli kwamba mechi kati ya Simba na Azam mechi ya kirafiki, na ndio maana kuna masaibu kama hayo, wachezaji kusimamishwa na nini na nini, si ndio?
Ndio.
Na kwa mtazamaji aliyekuwa na fikra hizo, nafikiri kama ingekuwa ni kuna urafiki huo wa Azam na Simba isingefikia wachezaji kusimamishwa. Gazeti ameandika Aden Mohamed. Hii habari namna Azam wanavyoweka umakini dhidi ya hizi mechi za timu za Kariakoo, nimeona mjadala umekuwa mrefu sana. Naona Zaka anajaribu sana kuondoa hii dhana, lakini mie nimewasikia Dube, Shua na Kiemba akisema kitu kimoja. Shua alisema kambi yao dhidi ya Yanga ulinzi unakuwa mkali sana kiasi hata getini husogei. Hata yeye ni kama alikuwa anapata shida sana akicheza chini ya kiwango dhidi ya Yanga. Maneno yanakuwa mengi sana. Inawezekana Zaka yupo sahihi, lakini wachezaji watatu nao kuzungumza kitu hicho hicho pia nayo ina mantiki. Na kuna huyu mwingine naye umemsikia hapa amezungumza, nafikiri naye pia ana mantiki. Mwalimu wa nidhamu kaandika tena, Humphrey Mieno ana umri wa miaka 38, bado anakipiga sofa paka, namkubali sana ujamaa. Mtazame Azam Sports kila weekend ukipata nafasi. Nashukuru, tamtazama Humphrey Mieno mwenyewe namkubali. Binzuberi Mwenda alikuja kwenye ndondo ya timu yangu Mtoni na nikamkataa, nikadhani ni bisho. Alipiga kazi nikashangaa, msalimie sana Msese. Eti nasikia ulikwenda kupiga ndondo akafikiria bisho, umepiga kazi yeye mwenyewe. Sawa, nashukuru kwa ujumbe huo. Na Binzuberi, timu nyingine ilikuwa Reli ya Morogoro, ndio pia kaka Mahmudu. Hiki ni bonge la kipindi, leta hiki ni bonge la kipindi, leta wachezaji. Sawa, Julius Mgeni wa Muheza Tanga, nashukuru kwa sifa zote. Sawa. Haya, sawa, nimesoma hizo message zote. Naam, Mwenda tumalizie na hili. Kuna mtu aliuliza wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi ni mpenzi wa Azam.
Mpenzi wa Azam. Katika ligi ya veterani upo kwenye timu ya Azam?
Nipo kwenye timu ya veterani Azam.
Lakini hujacheza bado?
Bado sijacheza bado.
Ah, sawa sawa. Mwenda, unafuatilia hapana shaka vikosi vya sasa vya Azam na Simba.
Ndio.
Kesho mechi ya kesho kwa jinsi unavyoiona Azam na unavyoiona Simba.
Ndio.
Tarajie mechi aina gani kesho kwa Mkapa pale?
Kesho Mungu akijalia tarajiwe dabi nzuri tu. Kwa sababu timu zote ni timu za kucheza na timu za kutafuta matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa na ugumu, lakini itakuwa na urahisi za timu zote mbili.
Ungekuwa kama ni center back wa Azam bado katika ulivyoona wale wachezaji wa Simba, wachezaji gani wa Simba tishio kwa mabeki wa Azam ama kwa safu ya ulinzi ya Azam ambao sasa unaweza ukatoa maoni kwa Azam kwamba muangalieni huyu, muangalieni huyu, anaweza akatuharibia pilau letu?
Mie kwa Simba kuna steka mmoja hivi mkubwa mkubwa hivi, sijamjua jina lake nani, lakini ya yule mkubwa mkubwa yule.
Mbida, Ateba Mbida au Mukwala? Mwenye rasta sio kuwa na rasta.
Kuna acha yule wasokuwa na rasta yule. Yule mwingine yule. Kama sometimes kipa kidaka mpira hivi anakuwa anamfuata na mbuguzi buguzi mbuguzi. Anaitwa nani?
Ateba.
Ateba huyo.
Okay.
Yeah.
Ehe.
Yule
Na kwa upande wa Azam watu ambao wanasema hawa wanaweza wakatupa raha dhidi ya Simba, ambao naamini hawa kazi safi. Nani na nani?
pale Nado na bali Nado na Faisal na huyu mdogo wangu mwingine wa Kiarabu alokuja sasa hivi nani sijui jina lake imetoka nani?
Naitwa Hamud.
Hamud. Lakini Faisal nimemweka 100%. Faisal.
Jibril Sila
GB Sila naye nimemweka 50%. Yeah.
Na okay, sawa. Na safu za ulinzi, kiungo kwa timu zote mbili.
Safu ulinzi Santabeki huyu wa kati huyu anacheza vizuri na mwenzio wote wanacheza vizuri, sema communication yao wanakaa sana kimya.
Sababu ndo wako msimu wa kwanza.
Ndio msimu wa kwanza wanakaa kimya.
Sawa sawa, Mwenda, muda umetupa mkono sana. Mwisho wa siku nani anakufa kesho?
Mwisho wa siku siwezi kusema sana kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kushindwa, kuna kufungwa na kuna kudraw. Mechi itakuwa hapo nzuri, lakini naamini inshallah Mwenyezi Mungu Azam FC Mwenyezi Mungu aweza akatujalia kama timu yangu.
Amina, inshallah. Ni dua hiyo kwa Said Hussein Murad Mwenda kwa timu yake ya zamani Azam FC, na yeye anasema bado ni Azam damu, na ametuambia kwamba dhana mechi ya Simba na Azam ni mechi ya kirafiki ni potofu, kwa sababu yeye ameshamkuta masaibu akiwa Azam FC kwa sababu ya Simba. Kama kungekuwa kuna urafiki huo unaoelezwa, basi walai isingefikia kesi za kufikishana TAKUKURU, au sio?
Ndio.
Naitwa Mahmud bin Zuberi, show ni Sports AMC ya maliza, bali nakwenda break, nitarejea.